Mimi binafsi hiyo haijanifikia, lakini huwa nasikia tu hivyo kama nyinyi mnavyosikia by the way. So mimi sina ukaribu huo kusema na Linah. Linah nina ukaribu naye as mwanamuziki mwenzangu, lakini si ukaribu kusema kwamba ni mtake nini, unajua, cause mimi na Shabani Mchomvu ni family. Tumekuwa wote, naweza sema hiyo. So siwezi mimi nikala kitu ambacho amekula au kitu ambacho ametema au sehemu ambayo anaitazama na mimi nikaitazama hiyo hiyo, haiwezi kuwa, bro. Kwanza kabisa music ni long term investment. Sasa kama ni mwekezaji, ukiwa unataka kuwekeza kwa Mr Kesho, lazima uwe una malengo endelevu. Kwa maana yangu, malengo endelevu ni kwamba muziki hauwezi ukatoa track moja ukaanza kukurudishia pesa. Lazima uta struggle kama management, lazima mstruggle, lazima muwe na mikakati ya mbele, lazima muwe mna chanzo cha fedha ambazo zitaweza kuendesha ule msanii. Yaani usitoe macho kwa msanii ukasema leo nimeweka milioni 10, sasa milioni 10 itarudi kwa sababu moja mbili. No, music haiko hivyo. So mimi naona maybe wao walishindwa ku control ile empire yao na kunini na kuyumba, shindwa control na kuyumba, wakashindwa kuendelea na artist. Nilishindwa kuwa mvumilivu kwa sababu pia muziki yangu ambayo nafanya pia yenyewe mnaona game yangu mimi ni game ya tofauti kabisa na Watanzania wengi. So mtu kama una invest pia kwangu, kumbuka una invest kwa mwanamuziki ambaye ana focus kufanya muziki duniani, sio kufanya music Tanzania. Ushaelewa? Duniani, kwa maana mimi nikihit leo Tanzania zaidi na hit East Africa nzima, na hit Nigeria, na hit Ghana, ushaelewa, na South Africa, everywhere. So sasa ukiwa una focus mimi unitengeneze kama unatengeneza maybe shit nini zingine zingine, no, haiwezi kuwa. Muziki wangu mimi bro ni mkubwa. Mi yani nakwambia hiyo kitu. Muziki wangu mkubwa, ndio maana unakuwa una confuse watu mzee. Mimi naona management strong sio kuwa na jina au kuwa na promotion sana, no. Management strong ni management yenye mipango maendelevu. Sio management leo unatoa ngoma and kesho tena mara rotation imepungua mara hivi. Mimi naona management yoyote inaweza ikawa bora kwangu, lakini iwe imejipanga, kwa sababu hata mimi mwenyewe nafanya muziki wangu sasa hivi solo artist, nahitaji management ndio, lakini sishindwi kwenda sehemu kuomba management na ngakosa, kwa sababu na stock moja ya kutosha, kazi zangu za nyuma zinajieleza, mangoma mengi sana nimeandika, nimefanya nini, sema nianze kuorodhesha hapa tutakuwa tunapoteza muda. Kwa mimi pia na mipango yangu, japokuwa niko solo artist, lakini pia atakaye kuja kuinvest kwangu awe na mipango ambayo inashabihiana na mimi au kibiashara iko thabiti.